Mimi siwezi, na mimi wacha niifanye hii kazi. Bahati nzuri nilifundishwa ndani ya siku 3 tu kukamata mashine ile na kutoka. Sasa hivi wageni wanapoingia na jina kule wananiita Mama Afrika.
Hongera sana Mama Afrika.
Wananiita Mama Afrika. Binafsi wale wenye vyombo kule wanasema hichi chombo chetu kimoja tuandikie Mama Afrika ili kipate kodi kila siku.
Alhamdulillah. Kwa hiyo kuna akina baba wanaona kwamba kwa ujasiri wako uliojitoa, kumbe tusiwaseme moja kwa moja wanakuwa pesa moja.
Wanaomba sana hichi chombo chetu kiandike Mama Afrika. Kwa hiyo jamani tu wanawake wenzangu ambao wanawake wenzetu mnaotusikiliza, hakuna ambacho kinamshinda mwanamke hata kimoja. Kwa sababu niseme tu kwa haraka haraka, naendesha boti
Aha.
mimi, visima ninachimba.
Mashallah. Aha.
Kuna nguzo za umeme watu waliweka mgomo wasichimbe, pesa kidogo, nikasema mimi nitachimba. Walikuja watu wa TANESCO, baada ya kuona pale kwenye shimo kuingia, wakaniona, we mwanamke, kumbe na wewe unachimba mashimo haya ya umeme, tena laini kubwa. Nikamwambia ndiyo, mimi mwanamke. Sasa mbona wale wenzenu hapa wamekimbia? Nikawaambia wameona pesa ndogo, lakini mie iliyo ndogo hiyo mie naona itanikidhi kwa mahitaji yangu. Baada ya kulipwa 5,000 watu wa TANESCO walilipa 10,000 10,000. Kina mama oye!
Oye.
Yaani ninazungumza ule uhalisia. Mimi ni mwanamke kwanza ninojiamini. Kwa hiyo na mimi moja kwa moja ninajitoa kupitia nyanja mbalimbali. Mimi kwa vijana ninafika, kwa watoto ndo siseme, lakini pia kwa wanawake ambao nawaona hawako katika hali nzuri, ni mwalimu mkubwa sana. Na nasema jamii ya walio wengi wananikubali na wananiamini. Sina maamuzi yoyote ambayo ninatoa, lakini nina muongozo mzuri ambao ninawapa na wanafanikiwa na haki zao wanapata, kwa sababu kilio.